Here, she went through reproach.
Huyu mwanamke hapa alipitia kusononeka kwingi.
But the God of the mightiest prophet. Hallelujah. Pastor Philip,
Senior Bishop.
what this woman went through,
Kile ambacho mwanamke huyu alipitia,
Yes.
where I come from,
mahali ambapo ninatoka,
they say, did this woman come here to fill the toilet?
Yes.
ya kwamba huyu mwanamke alikuja kujaza msalani,
Hey.
But when you see such a miracle,
Yes.
kwamba ukiona miujiza
that the Lord God Almighty,
Yes.
in the womb,
Senior Bishop.
it's a big thing.
It's a big thing.
It's a big miracle.
Now we can see that the God of the mightiest prophet, he came to take away our shame and reproach.
ya kwamba alikuja fedha yetu.
Are the young people here?
Je, vijana wako mahali hapa?
I don't hear you. Are the young people here? Just a minute.
Yes, Senior Bishop.
I have allowed you.
Nimekuruhusu,
Yes, please.
I have allowed these young people
Yes, Senior Bishop.
nimeruhusu hao vijana
and everybody else
Yes.
na kila mtu.
to run around. Celebrating the Lord. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord.
Sherekeni Bwana, sherekeni Bwana, sherekeni Bwana, sherekeni Bwana, sherekeni Bwana, sherekeni Bwana.
Celebrate the Lord. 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 Hallelujah. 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 This is so big.
Nini kubwa?
Hallelujah. Hallelujah. Pastor Philip,
Senior Bishop.
people just listen.
Yes.
Watu sikilizeni.
With us here,
Pamoja nasi hapa
we have Professor Omuronji.
Profesa
Professor Mroji.
This woman here,
Yes.
huyu mwanamke hapa
with all her education,
na elimu yake yote
she was having HIV and AIDS.
alikuwa na virusi vya ukimwi,
But the Lord God Almighty,
lakini Bwana Mungu Mwenyezi,
the God of Israel, the God of the mightiest prophet, removed her from death.
Mungu wa Israeli, akamwondoa toka kwa mauti.
And now she's here.
Sasa yuko hapa,
Not just one year.
si mwaka moja tu,
Pengine inaweza kusemekana alikuwa anabahatisha.
yaweza
Hatubahatishi na Mungu wetu.
Hatubahatishi.
Hatubahatishi na Mungu wetu.
Hatubahatishi.
Amen.
Amina.
Professor,
Profesa,
for how long
kwa muda upi
have you been well? From the time you were healed up to now, how many years are they?
umekuwa sawa? Tangia ulipoponywa hadi sasa ni miaka ngapi?
From 2008.
From 2008.
Tangia mwaka
Hallelujah.
Haleluya.
So we are here
Kwa hiyo tuko hapa
as institutions of higher learning
kama taasisi za masomo ya elimu ya juu
Yes.
and tertiary colleges
na hata taasisi za chini na vijana, tumekuja hapa kusherehekea
and young people. We have come here to celebrate what the Lord has done.
I hear you well?
Je, nilikusikia vyema?
Professor Nancy Omronji.
Profesa Nancy Omronji, na unasema
And you are saying she was suffering from HIV and AIDS.
alikuwa anateseka ugonjwa wa virusi vya ukimwi,
Full blown.
Full blown stage 4.
yaani kiwango cha mwisho,
Stage 4.
awamu ya mwisho.
She was almost bequeathing her inheritance, writing a will to the children that, oh, my life here is short.
Oh.
Alikuwa karibu kupeana, kugawa mali yake na kuandika mali, manake maisha yangu ni mafupi.
That you, my daughter, you remember that land that is here?
Lakini wewe binti yangu ulikumbuka ile nchi ambayo ilikuwa hapa, yaani ile shamba nakupa wewe.
The land I am giving you. Hallelujah.
Haleluya.
But the Lord God Almighty,
Lakini Bwana Mungu
Senior Bishop, who is this?
askofu mwanamke, huyo ni nani?
Who is this?
Huyo ni nani?
Pastor Bong,
Yes.
Mchungaji Abong, Mchungaji Abong,
Pastor Bong, we are living in the days of revival,
tunaishi nyakati za uvuvio, nyakati za mtumishi wake.
the days of his servant. These things we did not see, but now we are seeing.
Mambo
Has come.
amekuja.
What can you tell the University of Kabianga
Waweza ambia nini chuo kikuu cha Kabianga
when somebody that was HIV positive,
wakati mtu aliyekuwa na virusi vya ukimwi,
the Lord himself,
Bwana Mungu mwenyewe,
she's an educationist,
yeye ni yule mtaalamu
a professor in the university.
profesa katika chuo kikuu,
But when HIV knocked,
lakini wakati gonjwa lilibisha
he did not fear
haikuogopa
the degree she was having.
shahada alizokuwa nazo.
Hallelujah.
Haleluya!
What can you say to the population that is assembled here today?
Waweza sema nini kwa jumuiya hii ambayo imekusanyika hapa leo?
God is real.
Bwana tusherehekee uwepo wake na uponyaji kwake.
For him, he says, I don't have many words.
Yeye anasema sina maneno mengi, kile ambacho nasema
What I can say, the God of the mightiest prophet of the world is real. Is real. Is real God.
ni wa kweli.
He's a real God. He's a real God. Hallelujah.
Haleluya.
Hey, hey, Yes, Senior Bishop.
Hey, Pastor Philip. We can now allow her.
Twaweza mruhusu sasa.
Oh, Mama, the child is crying because of the amount of noise.
Mtoto analia kwa sababu ya kelele.
How beautiful that we can now have a cry of a baby.
Hallelujah.
Haleluya.
You have put it right.
Yes, Senior Bishop.
Umeweka sawa kabisa
That where was no cry,
ya kwamba pale ambapo hakukuwa na kilio,
the house that was silent,
nyumba iliyokuwa imenyamaza.
now there is a cry. I want you now
Yes, Senior Bishop.
Nataka sasa
to present this mighty testimony.
Yes, Senior Bishop.
ukawasilisha ushuhuda huu mkubwa.
This lady,
Yes, Senior Bishop.
Huyu mwanadada
when she was involved in sexual immorality,
alipojihusisha katika uasherati,
hakudungwa sindano ya ukimwi,
hakudungwa sindano ya ukimwi,
ilikuwa kupitia uasherati.
ilikuwa kupitia uasherati.
Alikuwa
Alikuwa
mhadhiri wa chuo kikuu, lakini ni msherati.
mhadhiri wa chuo kikuu, lakini msherati.
Lakini wakati alikutana na Yesu,
Lakini alipokutana na Yesu,
mambo ilibadilika.
mambo yakabadilika, yakabadilika.
Mambo ilibadilika. Hallelujah.
Haleluya.
Professor, before I give you time to speak to us,
Profesa, kabla nikupe wakati kutunenea, kushiriki ushuhuda, waweza ambia nini?
to share the testimony, what can you tell? There are professors here.
Kunao maprofesa hapa
They are living the way you used to live.
wanaishi jinsi ulivyokuwa ukiishi, yaani ile maisha ya kutojali.
A careless life. Hallelujah.
Haleluya.
What can you tell them?
Waweza kuambia nini?
Because that life
Kwa sababu maisha kama hayo ilikuweka mahali pabaya.
put you in a bad place. What can you tell the doctors
Waweza ambia nini madaktari
who have education,
ambao wana elimu lakini hawana hofu ya Mungu?
but they don't have the fear of God? What can you tell them?
Waweza kuambia nini?
Yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What I would like to say is let us listen to the mightiest prophet of the Lord.
Kile ambacho ningependa kusema ni ya kwamba tuweze kumsikiliza nabii mkuu sana wa Bwana.
He is telling us to turn away from all wickedness,
Anatuambia tugeuke mbali na maovu yote,
to flee from sexual immorality,
tukatoroke uasherati
and to turn back to Jesus in repentance and holiness, because the kingdom of God is in hand.
na tukamrudia Yesu kwa toba na maisha matakatifu. Maana yake ufalme wa Mungu u mikononi.
Somebody now you can celebrate with understanding. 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 Bishop,
Askofu, ndio
Yes, Senior Bishop.
today we are in this region.
leo tuko katika eneo hili
Yes, Senior Bishop.
And here is a humongous,
Yes.
na hapa ni kuu sana,
a very powerful testimony
ni ushuhuda wa nguvu
Yes. Keep it.
of the power of the blood of Jesus.
na uwezo wa nguvu za damu.
Yes.
Pastor Bong said that God is real.
Mchungaji Abonga alisema ya kwamba Mungu ni wa kweli,
Yes.
The blood of Jesus is real.
damu ya Yesu ni ya kweli,
Yes.
That the blood can wash
Yes.
damu yaweza safisha na yaweza kusafisha
and can cleanse of every sin.
Every sin.
dhambi zote.
Hallelujah.
Haleluya!
What can you say
Waweza sema nini
Bishop.
when you hear such a testimony?
ukisikia ushuhuda kama huu?
Yes, Bishop. Bishop, when the God of heaven saw our suffering, our confusion, our lack of understanding about who he is, about what the blood of Jesus is, he sent his mightiest prophet.
Askofu, wakati Mungu wa mbinguni aliona mateso yetu, yaani kuchanganyikiwa kwetu, kukosa fahamu kwetu kuhusu damu ya Yesu, alimtuma nabii wake
And when she obeyed, when she listened, everything changed.
alipotii, aliposikia kila kitu kilibadilika.
And the suffering was gone. That is why he came.
Ndiposa alikuja.
Hey,
Yes, Bishop.
Ndio
you are saying
Yes.
unasema
there is the messenger of the hour
kunaye mtume wa
Of God now.
that prepares the way
wakati anayeandaa njia
That prepares the way.
for the coming of the Messiah.
kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
And when he comes,
So what are you telling us?
Kwa hivyo natuambia nini?
I'm saying we should not listen to that voice.
What should we do? Because the hour is now.
We need to listen to that voice and obey him totally, and then prepare for the coming of the Messiah.
Tusikie sauti hiyo na kuitii kikamilifu na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Masihi, kwa sababu
Because he was sent with full authority, even to come and wipe out HIV AIDS.
alitumwa na mamlaka kamili akuja kuondoa virusi vya ukimwi, kwa sababu virusi vya ukimwi ya kwamba
Because HIV AIDS, it doesn't have any selection. That I'm going to the students and I'm leaving the professor. It enters, and then when you are careless, it comes and wants to take you to the darkness.
haichagui nenda kwa wanafunzi kama haujali na kuja na kupeleka.
This is powerful.
Hii ni nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is my daughter here.
Haleluya. Kunaye binti yangu hapa alikuwa amekufa.
She was dead. Hallelujah.
Haleluya.
Grace from Masai Mara University.
Grace, chuo kikuu cha Masai Mara.
Hallelujah.
Haleluya.
She was dead.
Alikuwa amekufa,
But the Lord, the God of the mightiest prophet of the Lord,
lakini Bwana Mungu nabii mkuu sana wa Bwana
raised her, raised her, resurrected her.
alimfufua, alimfufua, akamfufua, na leo tunaenda kusherehekea.
And today, we are going to celebrate. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If you can sing a song,
Iwapo unaweza imba wimbo
ule wimbo ambao unapenda tu peke yako.
ule wimbo ambao una
Hey, just dance, clap, jump, whatever, do whatever you want.
Askofu mwandamizi,
The dispensation has changed. The dispensation has changed, Senior Bishop.
majira yabadilika. Askofu mwandamizi, na nakumbuka
And I remember when the mightiest prophet of the Lord came to this nation and he began preaching repentance, and people wore sackcloth and women were wailing.
wakati nabii mkuu sana wa Bwana alipokuja kwenye taifa hili na kuanza kuhubiri toba, na watu wakavaa magunia na wanawake walikuwa wakiomboleza na kulia na kuomboleza kwa sababu ya dhambi ya usherati katika mambarani na katika kanisa, kwa sababu ya manabii wa uongo, kwa sababu ya usherati.
They were weeping and wailing because of sexual sin in the pulpit and in the church, because of the false prophets, because of immorality. But the mightiest prophet of the Lord, he continued to bury that message.
Nabii mkuu sana wa Bwana aliendelea kuhubiri ujumbe, hawakuelewa, hatukuelewa pia, na kisha akatushangaza mwaka 2008 alisimama eneo la vile na kusema
They did not understand. We did not understand. Then he shocked us. In 2008, he stood in Lala Maviri and he said, he has seen the dead